Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'du, tukiishi katika nuru za Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuingia katika nuru kama hizo, na ajalie anwar kama hizo ziwe zenye kutufinika insha Allah. Itakuwa si sawa wakati tutakapokuwa twaishi katika nuru za Ramadhani, rehma zinazoteremka, maghfira yanayopatikana, kutengea kwa nafsi, kisha ziwe sifa mbaya hazitakuwa ni zenye kutoka, hazitakuwa ni zenye kutoka katika nyoyo zetu. Tumezungumza kwamba miongoni mwa kazi za nuru za Ramadhani, yani hii Ramadhani tunaoishi ndani yake, ni tutoke na hali ya kuwa yale mashina ya maasiya tuwe tumeepuka. Mashina, mizizi, yale asili ya maasia yote ambayo tumezungumza ni kibri, na tukasema kwamba kibri ndiyo maasia ya kwanza aliyoasiwa Mwenyezi Mungu mbinguni. Tamaa ndefu, tulul amal, ambayo ndiyo maasia ya pili yaliyomfanya baba yetu Adam na ummuna Hawa watolewe peponi. Maasia ya tatu ambayo tuwayazungumza leo ni ya hasad. Yani mtu awe ataishi katika anwar za Ramadhani, nuru za Ramadhani, na ikawa kuna tatizo kubwa katika moyo wake, yeye hatibiki wala haoni raha wakati akimuona mwenzake ameneemeka na neema fulani, akawa achomeka ndani ya moyo wake, anungunika, aungulika, asikia dhiki. Kwa nini fulani amevaa vizuri? Kwa nini fulani akaa sehemu mzuri? Kwa nini fulani afanya, amepata, amekuwa, yeye huwa akichomeka. Maradhi haya ni maradhi mabaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kutuonyesha kwamba haya maradhi ni mabaya ya hasad, na lazima tukiishi katika nuru za Ramadhani tujisafishe na maradhi haya. Yani Ramadhani kazi yake moja iwe ni kusafisha nyoyo zetu, tutoke katika silsila ya kumilikiwa sisi na nafsi zetu mpaka tukawa tuna hasadi ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu alipokuwa ataka kutuonyesha kwamba haya maradhi ni mabaya na si mazuri, alitupigia mfano wa watoto wawili wa Nabii Allahi Adam alayhi salam, ambapo kisa ni maarufu kama kilivyozungumzwa ndani ya Qur'ani na kilivyoelezwa katika tarehe, baadhi ya mufassirin na muarrikhin wakikizungumza kisa kama hiko kwamba Nabii Allahi Adam alayhi salam na mama yetu Hawa walikuwa wakizaa mara mbili, wakizaa asubuhi, wakizaa na jioni.
Yule mtoto ambaye atazawa asubuhi, yani asubuhi wakizaliwa watoto wawili na jioni wakizaliwa watoto wawili, asubuhi wakizaliwa mume na mke na jioni akizaliwa mume na mke, yule mtoto wa asubuhi wa kiume afaa kumuoa aliyezaliwa jioni wa kike, na aliyezaliwa jioni wa kiume afaa kumuoa aliyezaliwa msichana ama mwanamke wa asubuhi. Ikasadifu wakati wameishi, yule wa asubuhi ikawa ukhti yake ni mzuri, ni mrembo kuliko yule wa jioni. Chuki ikaingia, kwa nini mimi nimtoe huyu ambaye ni mzuri nimpe yeye, yeye anipe wake ambaye hana sura, hatizamiki? Nabillahi Adam alayhi salam, kwa kuwa ni baba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeka hukumu yeye mwenyewe kwamba hawa wakitaka kujijua ni yupi ambaye yuko katika haki, basi waweke qurbanan, waweke sadaka. Na zamani wakati wa nyuma ilikuwa sadaka kukubalika ni pale pale utaijua, huja moto kutoka mbinguni ikachukua ile sadaka. Ndivyo ilivyokuwa katika umma waliotangulia. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, akakubaliwa mmoja, wa pili akakataliwa. Sasa maradhi ya hasad yasimama. Mtu akiwa na maradhi ya kibri, mtu akiwa na maradhi ya tulul amal, tamaa ndefu, mtu akiwa na maradhi ya hasadi katika moyo wake, ambapo haya matatu ndiyo mashina ya maasi yote, aweza akafanya na maasi mengine yoyote. Kwa kibri aweza akaua, kwa tulul amal, tamaa ndefu, aweza akaua, kwa hasad aweza akaua, kwa kibri aweza kudhulumu, kwa tulul amal, tamaa ndefu, aweza kudhulumu, kwa hasad aweza akadhulumu, kwa kibri aweza asiwe mwaminifu, kwa tamaa ndefu aweza asiwe mwaminifu, na kwa hasad pia aweza asiwe mwaminifu. Huyo mmoja akamwambia ndugu yake kwamba mimi la aktulannaka, nitakuulia mbali. Akamwambia kwamba innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu huwatakabalia wale ambao ni wacha Mungu. Akimwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu Allaha rabbal alamin, ikiwa wewe utanyosha mkono wako kutaka kuniua, kunipiga, mimi sikuwa ni mwenye kunyanyua mkono wangu kukulipiza, kukulipa. Mimi namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minan nadimin, nafsi yake ikampelekea kumuua nduguye, akaenda akamuua, akawa ni katika wenye kujuta. Hapa ifahamike, hatusomi kisa cha Habili na Kabili kwa ukamilifu, la, twatoa mfano kwamba katika maradhi ambayo ni hatari, sifa zenye kutukanika mtu kuwa nao katika maisha yake, na hali ya kuwa ni mu'min aliyebeba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, aishi katika mwezi wa Ramadhani, aishi katika anwar, nuru za Ramadhani, kisha iwe maradhi haya hayataondoka katika moyo wake mtu, basi utaweza kuingia katika wale ambao wasumbuka katika dunia hii, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wadhania kwamba wafanya mema, kumbe hakuna chochote, ni maisha wakati umepotea bure. Tumefunga njaa, tumeswali hakuna kitu, tumekwenda haji hakuna malipo yoyote, tumetoa zaka hazikushika pahala. Sababu nini? Tumepitiwa na mwezi mzima wa Ramadhani na wala hatukutizama sisi haya maradhi ya hasad tulizonazo katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu azisafishe nyoyo zetu maradhi kama hayo, hatukuziondosha. Hasidi siku zote ana hasara mara mbili, ana hasara hapa duniani, ana hasara kubwa kesho akhira. Hasara ya hapa duniani, almuni'imu huwa Allah, mwenye kuneemesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa nguvu za mtu, wala si kwa sura za mtu, wala si kwa pato la mtu, wala si kwa kabila ya mtu, si kwa chochote mtu ndio atakuwa ni mwenye kuneemeshwa. La, Mwenyezi Mungu huwa al-mun'im, yeye ndiye mwenye kuneemesha peke yake, yeye peke yake ndiye mwenye kuneemesha. Sasa hasidi siku zote yeye achomeka, hana raha ndani ya moyo wake, roho yake yaungulika wakati akiona neema kwa yule bwana ameneemeshwa. Sasa nani aliyemneemesha? Ni mimi uje unizuilie? Ni mtu ambaye kwamba mjua uende ukaeke pingamizi? La, almun'imu huwa Allah. Sasa yeye yule ataneemeshwa, yeye huku yaungulika, maradhi tayari, asikia dhiki, hana raha, mara ameshikwa kichwa cha muuma, mara pressure zimempanda, mara moyo umeanza kustop, kwa sababu yeye asikia dhiki. Haya, hii ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili ni kesho siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika watu watakao kwenda kuchomwa ambao mashari yao Mwenyezi Mungu ametuambia tujilinde nao, mmojawapo ni hasidi. Ndugu yangu, wakati tukiwa twaishi katika Ramadhani, mwisho wa aya ni la'allakum tattaqun, na taqwa ni Mwenyezi Mungu atukose sisi katika maradhi kama haya ya kibri, ya tamaa ndefu, maradhi ya hasad. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa ametukosa katika maradhi kama haya ya hasad, maradhi ya tamaa ndefu, maradhi ya kibri, henda tukasahilishiwa yale mazuri mema ya baraka ya rahma ya maghfira ya itqu minan nar yanayopatikana katika siku kama hizi. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu azituhirishe nyoyo zetu, atusafishe na maradhi ya kibri, atutoe katika tamaa ndefu zitakazotupotezea muda wetu, atusafishe na maradhi ya hasad, atujalie ni wenye kufinikwa na nuru za Ramadhani, rehma zinazopatikana na baraka na maghfira na itqu minan niran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime na sisi, na atujalie ni wenye kuipata Lailatul Qadri ambao ni khairun min alfi shahri. Ja'alna Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.